Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Wasamehe dhambi ambazo mwanadamu hawezi samehe. Wasamehe dhambi ambazo mwanadamu hawezi samehe. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Wasamehe dhambi ambazo mwanadamu hawezi samehe. Wasamehe dhambi ambazo mwanadamu hawezi. Wainua watu ambao mwanadamu hawezi. Wainua watu ambao mwanadamu hawezi. Haufananishwi na kitu chochote. Haufananishwi na kitu chochote. Haufananishwi na kitu chochote. Haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu mtuliza bahari, haufananishwi na kitu chochote. Haufananishwi, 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 haufananishwi na kitu chochote. Tunaliinua jina lako Yesu hapa. Tunasema ufananishi Mungu, haufananishi na kitu chochote, haufananishi na msaada wowote wa mwanadamu, haufananishi na mtu yeyote anaweza kuponya na kuokoa. Ndio maana tunasema wewe ni Mungu, ni Mungu mtenda maajabu, ni Mungu mtuliza bahari. Ndio maana tunakuita asubuhi ya leo kwenye ibada ya mahali hapa. Haufananishi na mtu yote. Ni Mungu unayeponya, ni Mungu unayeinua, ni Mungu unayeganga. Tunakualika Roho Mtakatifu, unayejua kutuombea, uliye mnyenyekevu, unayetupenda kupita upeo, mwenye mkono wa neema, mwenye mkono wa kubariki, mwenye mkono wa kuponya, mwenye mkono wa kuisha. Tunakuita Elogibo, tunakuita El Shaddai, tunakuita Simba wa kabila ya Yuda. Onekana kwa mama huyu, kwa binti huyu, kwa baba huyu, kwa kijana huyu. Jidhihirisha ukiponya, jidhihirisha ukiokoa, jidhihirisha ukiuisha, jidhihirisha ukifinyanga. Ndio maana tunasema wewe ni Mungu unayetenda makuu na maajabu. Sifa, utukufu, heshima tunakupa wewe Bwana. Tunajinyenyekeza kwako e Mfalme, katika jina lako tumeomba na kuamini Bwana Yesu, amen. Tukae uweponi mwa Bwana, ni mwa Bwana. Tukae uweponi Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Somo letu la Jumapili ya leo ambalo unatakiwa uondoke nalo kwenye kichwa chako na kwenye ufahamu wako kutoka kwenye neno la Mungu kina ujumbe unaosema maombi ya kutengua hukumu ya ulimwengu usioonekana. Amen. Maombi ya kutengua hukumu katika ulimwengu usioonekana. Amen. Mungu anasema pasipo neno hakikufanyika kitu chochote. Tumesikia uimbaji, tumetoa sadaka, tumefanya mambo mengi kwenye ibada hii, lakini cha msingi ni neno la Mungu. Amen. Neno la Mungu ndilo linabeba vitu vyote. Kwa ujumbe huu, maombi ya kutengua hukumu ya kifo ama magonjwa ama shida za kiroho. Na somo hili linakugusa wewe unajisikia una shida fulani kwenye mwili wako ama kwenye maisha yako. Tunaposema maombi ya kutengua, kutengua maana yake ni kutengua jambo ambalo umekusudiwa kutendewa katika ulimwengu usioonekana. Yako mambo ambayo kwenye ulimwengu usioonekana na watu wasioonekana kwenye ulimwengu usioonekana umehukumiwa ama umekusudiwa kutendewa. Amen. Kumbuka tunaishi kwenye ulimwengu unaoonekana, lakini Mungu tunayemhubiri leo anaishi kwenye ulimwengu usioonekana, na shetani anaishi kwenye ulimwengu usioonekana, na mapepo yanaishi kwenye ulimwengu usioonekana, na wachawi wanaishi kwenye ulimwengu usioonekana, na majini yanaishi kwenye ulimwengu usioonekana. Kwa yako mambo mengi ambayo yapo katika ulimwengu usioonekana. Amen. Nitakushangaa sana ukiwa ni mwanadamu ambaye uko Makuyu, ambao unashindwa kutembea na kutazama ulimwengu usioonekana. Mafundisho haya ni wachache sana wanaoyapata. Amen. Ni wachache sana. Ni wachache sana. Kufundishwa ni tofauti na kuhubiriwa. Amen. Kuhubiriwa unaweza usielewe. Kuhubiriwa unaweza usijue umeanzia wapi na unaenda wapi. Lakini kufundishwa mara nyingi kunajenga jambo kwenye maisha ya mtu ama kwenye moyo wa mtu. Kwa ziko hukumu nyingi sana ambazo kwenye ulimwengu wa roho na kwenye Biblia tukizisoma ziliwahi kuwatokea watu, akiwemo Yesu alihukumiwa, lakini aliokolewa kwenye ulimwengu usioonekana. Ukiona akina Danieli walihukumiwa, lakini walitengua zile hukumu kwenye ulimwengu usioonekana. Ukiona akina Mordekai kwenye Biblia walihukumiwa, lakini walitengua zile hukumu kwa maombi. Kwa namna moja ama nyingine, tunajua hizo hukumu bado zinaendelea mpaka leo. Kuna watu waliohukumiwa kufa, sengine mwaka huu, wengine mwaka kesho. Kuna watu sengine wamehukumiwa kupata ajali. Sasa neno la Mungu linapokuja lina kusudi fulani kwenye maisha ya mwanadamu. Amen. Lina kusudi fulani kwenye maisha ya mwanadamu. Nakumbuka kuna siku moja nilikutana na familia moja hivi. Yule baba alizaa watoto watatu, wa kiume mmoja, wa kike wawili. Lakini yule baba kumbe yeye alikuwa ni mwabudu miungu. Amen. Amefuga jini lenye sura ya mzimu. Sura ya mzimu. Mzimu manake ni roho ya mtu.
Aliyewahi kuweko duniani afa kafa, ile roho inageuzwa kuwa jini ama kuwa pepo. Amen. Kwa kafuga mzimu wenye sura hilo la jini, na ule mzimu waliupa jina, kumbe ule mzimu anaufungia kwenye chupa. Amen. Sasa yule baba kila anapotaka ule mzimu ufanye kazi, kazi fulani ya kuhukumu, alikuwa anaenda na ile chupa kwenye maji, kwenye mto, anaziomba zile nguvu za ule mto ziliingie lile pepo, afu lile pepo liende kutoa hukumu mahali fulani. Amen. Kwa kafanya akafanya akafanya, baadaye akataka mtoto wake wa kiume alisi utendaji kazi ule. Mtoto wake wa kiume akakubali. Baadaye akataka mtoto wa pili wa kike na yeye afundishwe namna ya kuzitumia zile nguvu. Mtoto wa kike wa pili akakataa. Na baadaye akataka yule wa pili, wa tatu wa kike alisi. Kwa wa kiume na ule wa mwisho wote wakaanza kuziabudu zile nguvu. Amen. Kwa wakati wanaziabudu zile nguvu, wale watoto wa kike walikuwa wanatafuta marafiki zao wa kike. Yule wa kiume anatafuta marafiki zake wa kiume, akijenga nao urafiki. Wale marafiki walikuwa wanapatwa na shida. Lazima mmoja afe kati ya marafiki anaopatana naye, ule wa kiume na ule wa kike wa mwisho. Kwa yule mmoja wa binti wa katikati, yeye akang'ang'ana kuwa na Yesu, ni kupiga maombi tu. Wakati anafanya maombi, baba mtu akamchukia kweli kweli kuliko watoto wote. Lakini wasijue sababu, kwa sababu mambo haya yanatambulikana na watu wa ulimwengu usioonekana. Biblia inasema mambo ya rohoni hutambulikana na watu wa rohoni. Kama sio wa rohoni, kama utafuti kujifunza siri za ulimwengu usioonekana, ni ngumu sana kuyatambua mambo ya namna hii. Amen. Kwa wakaendelea na maisha, wakaendelea na maisha. Baadaye kuna yule wa kiume yule akaja akampata rafiki aliyempenda yule binti wa mwisho ambaye amelisi nguvu za ule baba. Kwa akajenga urafiki, anatamani kumuoa yule binti yule, akatamani kumuoa, ikabidi aunge urafiki na ule kaka mtu sasa. Sasa kumbe yule kijana aliyetaka kuoa yule binti wa mwisho, kumbe ni mtafiti wa kiroho. Akaanza kufuatilia, akaona sasa kila marafiki wanaoingia kwenye ile familia lazima wafanyiwe mambo mabaya, wafe. Amen. Akaanza kutafiti. Mwambie mwenzako tafiti. Sio kila rafiki ni mwema. Mwambie mwenzako jifunze kutafiti. Sio kila unayemuona kwako ni mwema. Basi yule kijana akaanza utafiti, akatafiti, baadaye akamuuliza yule binti anayetaka kumwoa. Akasema, mbona kila marafiki wanaoingia kwenye familia yenu lazima wafe? Yule binti naye alikuwa amempenda yule kijana. Ikabidi amwambie siri. Akasema kuna kadawa tunako sisi, ukipaka tu kwenye uso wako wewe hautakaa usurike na vitu vibaya. Yule kijana kwa sababu amempenda mwanamke akaamua kupaka kale kadawa. Alipopaka kale kadawa yule kijana ndipo akaanza kuona kwenye ulimwengu wa roho, akaanza kuliona lile jini wanalolitumia kwenye ile familia. Nielewa vizuri eh? Akaanza kuliona lile jini jinsi linavyokasirika, akaanza kuliona jinsi linavyoenda linaua watu, linachinja watu kwenye ajali, wale marafiki. Sasa akaanza kumwambia, mbona sasa limeua hata marafiki zangu mimi ambao tulikuja nao kwenye familia, mbona wameuawa? Ina maana na mimi nitauawa? Yule mwanamke akasema, hapana, wewe kwa sababu umepewa dawa hii hautauawa. Amen. Umenielewa? Yule kijana akaendelea kuwa mtafiti, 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 anaitafutia familia. Akaona lile jini likitoka kuua, likinyonya damu, linakuwa na hasira ya kutaka kuua watu wengine.
Sasa walikuwa na mbinu fulani, wanaliita lile jini, wanaliita jina fulani, njoo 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 njoo, wanaanza kuliimbia wimbo fulani. Wanapoliimbia ndio linapunguza hasira, ndio linaingia kwenye ile chupa, wanalifungia, wanaenda kulihifadhi. Amen. Ikaenda, lakini kale kabinti kapili kanaendelea kupiga maombi tu, maombi tu, maombi tu, maombi tu, maombi tu. Sasa ikatokea siku yule kijana anayetaka kuoa pale akalikasirisha lile jini, akafanya tofauti. Na wakati huo tayari anafahamu siri za lile jini kwenye ulimwengu usioonekana. Akaamua kufanya tofauti. Yule jini akakasirika hasira ya ajabu, akampiga yule mchumba wake wa kike. Sasa yule kijana akachanganyikiwa, nilipotaka kuoa tena ndio pamepigwa. Amen. Wakajaribu kumuuguza yule kijana, kumbe amekosea masharti, likampoteza yule kijana. Ndipo yule kijana akamfuata yule binti sasa muombaji, akamwambia, Bwana, utanisaidiaje? Yule binti akasema, hapana, hii kazi ni ya baba. Baba mimi nilimkatalia mambo haya, wadogo zangu wote wamemkubalia baba, mimi nasimama na Yesu na maombi yangu. Ukitaka usalimike na wewe, njoo kwa Yesu. Yule kijana, kwa sababu wengi walikufa kiwaona, akaamua kuhamia kwa nani? Kwa yule binti wa pili. Akabanana naye kwa Yesu, maombi, maombi, maombi. Wakati anaomba anakuta yale mauzauza yale alikuwa anaiona, anakuta tayari yale mauzauza yanaanza kupotea. Ndio akaanza kumwamini Yesu. Akashangaa zile nguvu tayari anaanza kuzimiliki, akaanza kumwamini Yesu hivyo hivyo. Baadaye lile jini likapata hasira, likamuua yule kijana mwingine wa kwanza, likaja kumuua na yule baba. Kwa kakabaki kabinti kale kalikomshikilia Yesu, kakaolewa na yule kijana mwingine. Amen. Amen. Sikiliza nikwambie, kwenye ulimwengu usioonekana, kwa nini watu ni wabishi sana? Kwa nini watu sio watafiti? Kwa nini watu wanashambuliwa? Hata ungemwambia hapa omba, unahitaji utamke, omba, tamka maombi haya, utakuta kakatu. Ni kwa sababu ulimwengu usioonekana una mambo mazito, haleluya, ambayo neema ya kufunuliwa, ukifunuliwa, ukijua unageuka kwa kama kichaa. Ni mtu muda wote utajisikia kuombaomba, kumwambia Bwana. Ndio maana sasa wengine tunapoomba, mwingine anaanza kukutafiti. Mimi nasema bora anayeomba kuliko asiyeomba. Bora na udhaifu wako huo huo uombe kuliko kutokuomba. Amen. Anayeomba manake anajua vita, lakini mwingine yupo yupo tu kaka, ni mshangaji wa waombaji wanaomba, na yule naye anaomba nini yule? Na yule ni wengi sana. Unapomshangaa muombaji badala ya kujishangaa wewe usiomba, ni hatari kuliko unavyofikiri. Haleluya. Kuomba kutakusaidia wewe kwenye udhaifu wako. Kuomba kutapinga mambo fulani yasiyoonekana. Kuomba kutaisaidia familia yako, kwa sababu watu wengi wanatembea lakini wako kwenye hukumu. Amen. Wanatembea lakini wamehukumiwa. Wanatembea lakini wako kwenye hukumu. Wanatembea lakini hawajatengua zile hukumu zao, wanashikiliwa. Amen. Kwa lazima ujue unaishi kwenye ulimwengu unaoonekana, lakini wakati huo huo unatambuliwa kwenye ulimwengu usioonekana. Amen. Amen. Mshike mkono mwenzako, mwambie umewahi kuyaona majini wewe? Umewahi kuyaona mapepo? Umewahi kuona wachawi? Anasemaje? Mwambie ndio maana ni mbishi sana. Amen. Muulize, mwambie umewahi kuona kishindo cha paka kwenye nyumba yako? Umewahi kukisikia?
Amen. Ujue ni ajabu sana. Wakati tunaendelea maombi yetu ya jioni hapa, nikasikia wanangu wengine nasema, baba, tumesikia kitu kinalia, kacho kacho kinatembea kwa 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 kwa. Nikaambia watu, wasema hapa hapa kanisani kuna vitu vinatembea tembea. Nikasema sasa sisi tunaokaaga hapa, mliotuweka tuwalindie hapa, ndio tunaonaga mauzao za kila siku. Amen. Lakini sasa angalia, unaona vitu vinatembea, afu mnageuka, angalia ni wapi huko, mnageuka wote, hamuoni kitu. Sasa unajiuliza, pamoja na hayo yote hutaki kuomba. Amen. Hutaki kufanya nini? Kuomba. Sikiliza nikwambie, Biblia inatambua hayo. Usipojua hukumu ya ulimwengu usionekana, iko shida. Unaweza kujisikia una tatizo, kumbe uko ndani ya ile hukumu. Umeingizwa kwenye hukumu. Wakati umeingizwa kwenye hukumu, tayari wewe unaona ni tatizo kwenye mwili wako. Kumbe ni hukumu iko mahali kwenye ulimwengu usionekana. Amen. Hebu tusome baadhi ya maandiko kidogo, tuangalie angalau yatusaidie. Ukisoma kitabu cha Kutoka 18 mstari ule wa 13 hadi wa 18, neno la Mungu linasema hivi: asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote aliyofanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Hapa unamwona Musa, Biblia inasema yeye akakaa. Alipokaa ili awapishie watu hukumu, manake awaondolee watu hukumu. Mwambie mwenzako, ni Musa alikuwa anawaondolea watu hukumu. Si kwamba anawaondolea hukumu ambayo kawahukumu yeye. Anawaondolea hukumu ambazo anajua kwenye ulimwengu sionekana watu wamehukumiwa. Amen. Sasa wakati Musa watu wamemzingira, wamekuwa watu wengi wengi, ndio baba mkwe wake. Ndipo baba mkwe anamwambia, sasa unafanyeje kazi peke yako? Kwa nini usitafute watu wa kusaidia? Kwa sababu hii kazi ni ngumu sana. Amen. Huwezi ukazingirwa na watu hawa ukawaepushia hukumu watu hawa. Lazima uwe na wasaidizi watakao kusaidia kuwaepushia hukumu. Maanake anawaepushia hukumu ili watu wasitembee ndani ya hukumu. Amen. Kwa zipo hukumu ambazo kwenye maisha yako wewe zinahitaji watu. Amen. Zinahitaji watu. Zinahitaji watu wa kuombea. Zinahitaji waombaji. Amen. Muulize mwenzako, je, una watu wa kukuombea wewe? Anasemaje? Muulize mwenzako, je, ukianza kufinywa finywa usiku, kuna mtu ataoteshwa ndoto ya kukuombea kama Petro alivyoombewa? Petro akiwa gerezani amefungwa, anahukumiwa, Roho wa Mungu akawaendea kina Roda kwenye chumba cha maombi, wakaenda kuomba kule, wakamwombea Petro, wakambeba Petro, wakaomba kwa ajili ya Petro. Lakini unajiuliza wewe kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wa roho wako wa kukuombea unapopatwa na jambo kwenye ulimwengu usioonekana? Mshike mkono mwenzako, mwambie wapo. Amen. Lazima Mungu aweke watu. Mimi nafurahi sana ninapopigiwa simu na watu. Kwa mfano sasa hivi watu wana maombi ya siku 40 Dar es Salaam, lakini nimelala usiku kweli, wamenipigia simu, tumeonyeshwa umechoka. Nikasema ni kweli, nimechoka rohoni na mwilini. Wakasema kwa nini? Nikasema jamani, Nimetoka kuuguza, nimefiwa, na huku kanisani migogoro iko. Nikasema mumeonyeshwa mko sahihi. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia wako kule wanaomba, ghafla Mungu anawaonyesha waniombee. Lazima uwekeze wa kukuombea. Amen. Lazima uwe na mtu ambaye atapata taarifa ya jambo lako kwenye ulimwengu usionekana. Ni watu muhimu sana. Amen. Mimi nimezunguka sana nchi karibia nzima, kwa ninaamini hata ningelala usingizi nisipoomba, wako wanaoniombea. Hata nisipoona, wako watakaoniambia tumeona kwa ajili yako. Ndio faida ya mwanadamu kuwepo duniani. Amen. Hata Yesu aliweka waombaji, akasema kesheni hapa. Alijua wasaidie kumbebea mzigo wakati anaomba na wenyewe wanaomba hapa. Amen. Kwa lazima ujue taarifa za ulimwengu usionekana. Yesu asingetengua taarifa za ulimwengu usionekana, asingetengua mambo ya shetani, hakika huyu Yesu tunayemwabudu angeshindwa. Lakini Biblia inasema akaomba kwa machozi mpaka matone yakamtoka damu, matone ya damu yakamdondoka. Kwa nini? Alikuwa anaiombea safari ya ulimwengu usionekana, anaombea maisha yake ya ulimwengu usionekana. Lakini kizazi cha sasa hatuwezi kuomba. Mshike mkono mwenzako, mwambie ni kitu gani kinakuzuia usiombe. Mshike mkono, mtikise hivi, mwambie hivi, wewe ni kitu gani kinakufanya usiongee, usiombe mdomoni hapo ni nini? Mshike mkono, mwambie mbona kuongea na kusikia unaongeaga sana, kwa nini unashindwa tu kuomba? Haleluya, haleluya. Huyu mtu unamwona ukikutana naye anaongea, utafikiri ameweka memori mdomoni, utafikiri ana flash, anaongea. Njoo kwenye maombi, kimya, kafungwa. Kumwomba, hatusemi uliombee kanisa, hatusemi uombe kwa ajili, yani omba kwa ajili ya mambo unayopitia wewe, omba kwa ajili ya mambo inayopitia familia yako. Haleluya, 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 haleluya. Kwenye kuomba shetani anaanza kutengeneza hukumu. Amen. Nitaomba mimi, mbona maombi ya waliookoka tu? Hiyo ni shida. Mwambie mwenzako hiyo ni shida. Kama maombi ni ya waliookoka, kubarikiwa ni kwa watu gani? Muulize mwenzako, je, kubarikiwa? Kila mtu anahitaji kubarikiwa. Kama unahitaji kubarikiwa, manake omba, ondoa hukumu zinazozuia baraka kwenye maisha yako. Kwa Musa akaanza kuwapishia watu hukumu. Sasa ziko hukumu mbalimbali ambazo zinahitaji maombi ya watu fulani, ama wewe Mungu akumbushe ujiombee mwenyewe. Amen. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya pili, Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 9 utaona. Nasema na wewe uliyekuja na Biblia, kama umekuja na daftari ubarikiwe. Kwa sababu mwingine hajaja na Biblia wala daftari wala. Amen. Huyu kidogo anaweza kalala usingizi. Amen. Sasa kitabu hiki cha Mambo ya Nyakati wa pili sura 20 mstari wa 9 anasema hivi. Anasema yakitujia mabaya, upanga, hukumu na au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Hapa ameorodhesha vitu vingi. Anasema yakitujia mabaya. Mwambie mwenzako yakitujia mabaya, upanga, hukumu, tauni, njaa, tutaomba. Amen.
Hapa anajaribu kuviorodhesha vitu, asema yakitujia mabaya. Wangapi yakiwajia mabaya wanaomba? Wangapi? Kwa sababu mabaya yanaonekana, unaweza kuwa umefinywa usiku, mabaya ukaona yanaonekana. Asema akitujia mabaya, ikitujia hukumu, tutaomba. Manake shetani iko hivi, nikwambie jambo. Mungu ameweka mwaka wa kuishi wewe na mwaka wa kufa. Ameweka mwaka wa kuzaliwa, miaka ya kuishi na mwaka wa nini? Mwambie mwenzako hicho ndio kifo kizuri. Lakini shetani anajua utakufa wewe ukiwa na miaka wenda 90. Anachofanya shetani, anatengeneza kifo bandia, ufe kabla ya majira ya nani? Ya Mungu. Hapo ndo nataka unielewe vizuri. Kwa nini ugonjwa umekuja mwilini mwako? Kwa nini mabaya yanakujia? Alafu Biblia inasema yakitujia mabaya tunahitaji kuomba. Kwa nini? Ni kwa sababu mabaya yanakuja ili kukatisha miaka ya mazuri. Amen. Mabaya yanakuja ili kukatisha miaka ya mazuri. Haleluya. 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 Muulize mwenzako na miaka mingapi? Umewekeza wapi na wapi? Umewekeza nini kwenye miaka yako? Kwenye uwekezaji, muulize mwenzako miaka yote umewekeza nini? Ulichowekeza. Sasa shetani analeta mabaya. Nisikilize vizuri wewe mtu wa Makuyu hapa nyumbani kwetu. Shetani analeta mabaya ili kukatiza miaka ya mazuri. Ndio maana analeta mabaya. Magonjwa hayo yanayokuhukumu kwamba utakufa, magonjwa hayo unayaona yalimuua mwenzako, saa ingine yalimuua kwa sababu hakuomba, akutengua hukumu ya ugonjwa huo. Amen. Ndio maana unaona unaumwa hayo magonjwa, unamwangalia na mwingine, wasema ugonjwa ulimuua na mwingine, jamani, na mimi ugonjwa huu ni ugonjwa hatari, inawezekana utaniua na mimi. Sikiliza nikwambie, ni juu yako kukataa kifo cha ugonjwa huo kwa jina la Yesu. Amen. Usione mtu mjinga anajifungia ndani aseme ninakataa, si nitakufa bali nitaishi. Angalia maombi ya kina Daudi, wanakataa kufa. Mungu anasema kila mmoja atakufa kwa miaka aliyoamriwa na nani? Na Mungu. Lakini huyu huyu Daudi ndio anakataa kufa, anasema si nitakufa bali nitaishi. Unaona akina Hezekia, Hezekia anashika ukuta, anamwambia Bwana Yesu, kumbuka kazi zangu, usiniondoe Mungu kwa ajili ya maovu haya ya siku mbili. Kumbuka niliyoyatenda miaka yote, nikumbuke Bwana. Mungu akamwongezea nini? Miaka. Kwa nini? Shetani anatafuta namna ya kuondoa kabla majira ya Bwana. Hilo ulijue. Ndio maana unasikia kuna ugonjwa umeganda mwilini mwako, ugonjwa umekushikilia tu. Huo ugonjwa unahitaji maombi, huo ugonjwa unahitaji utamke wewe, uambie ugonjwa wewe, sio wenzako akusemee. Sema wewe kwa kinywa chako. Amen. Biblia inasema ukikiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ndipo Mungu anapofanya. Haleluya. Usisubiri mwingine akiri. Wengine wameyazoea matatizo. Mwambie mwenzako, au na wewe umeyazoea. Amen. Kuna watu mimi nawaonaga kabisa wameyazoea matatizo. Ukikaangalia kana shida zimejaa, matatizo yamejaa, afu kameyazoea, kametengeneza urafiki na matatizo, akawezi kuomba, kana kebei waombaji, kana kebei ibada. Kaangalia mbona kana matatizo mengi. Amen. Mbona muona wana matatizo mengi, lakini ukiangalia hawezi yeye kujitazama, hawezi kujiona. Amen. Kwamba mimi najiona na matatizo, niyachukie matatizo yangu. Hawezi kuyachukia matatizo yake. Nisikize nikwambie, usimchukie mbwa anayelamba bakuli ya mboga. Mchukie shetani Aliyekaa ndani yako kwa sura ya kansa, kwa sura ya presha, kwa sura ya kisukari, kwa sura ya uvimbe, kwa sura ya fibro, kwa sura ya utasa, huyo mkasirikie. Ukimkasirikia akishajua kwamba huyu hapa nimemkasirikia, ataondoka na ugonjwa wake. Amen, amen, amen. Ataondoka na kuambia na ugonjwa wake. Kikubwa ni wewe kukasirika, na kikubwa ni wewe kujua ulimwengu usionekana unatendaje kazi. Haleluya! Lazima ujue. Ndio maana mabaya yakitujia, Biblia inasema ni kuomba. Sasa wengi mabaya yamewajia, alafu wanaangalia mabaya ya wenzao. Biblia inasema toa kwanza nini? Boriti iliyo ndani ya jicho lako, ndipo utoe kibanzi kwa mwingine. Sikiliza, yatoe kwanza magonjwa ndani yako, toa madhaifu ndani yako, ndipo utoe kwa nani? Kwa mwingine. Unaona kajamaa kanaumwa, unaona mateso, afu ndio kamemleta mgonjwa kanisani. Mtumishi, ninaomba muombe. Ukikaangalia rohoni unasema na kenyewe akajitambua. Mbona kaombi? Kuna mtu mmoja pale Isuba kaleta kabisa, kajifunga tukanga, kamleta mgonjwa. Mtumishi, naomba mgonjwa huyu ana shida nyingi. Nikamwambia naanza na wewe kwanza. Unaniombeje mimi? Nikasema Roho wa Bwana amesema tuanze na wewe. Kumbe ameletwa mwenyewe. Yule mgonjwa akawa kama daraja kuja kuomba naye. Nilishangaa sana. Ulifumuka muhuri hapa. Muhuri hapa. Mwinjilisti atakuwa anamfahamu, simtaji jina huyu mtu. Muhuri ukatoka hapa, ncho, muhuri kabisa. Nikamwambia tafuta kioo, jitazame. Akajitazama, sema unaona nini? Naona muhuri. Nikamwambia watu muangalie ni kuna nini muhuri. Nikamuuliza ulipigwaje? Kumbuka najua na yeye kwenye ulimwengu wa roho, lakini ana kiapo kwamba usije ukasema. Ndipo akasema mamangu mdogo ujue aliamua kunirithisha haya mambo lelelele. Lakini yeye ule muhuri ulimfanya asiolewe. Kila anapoenda kuolewa wanamnenea kwamba ni mchawi. Kumbe kaingizwa kwenye agano. Kwenye ulimwengu wa roho, wanapoenda kuoa wauaji wanaanza kumuona, kumnenea maneno ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, lakini kumbe sio mchawi. Kwa nini? Iko alama ambayo amewekewa. Kwa kila anapotaka kutoka kwenye eneo lile, alama ile inaonekana, inamzuia. Amen. Si kama unanielewa? Nisikilize mwana wa Mungu. Sisi wachungaji tunapita. Mwaijumba huyo anapita. Kuna siku atapita, ikija tu barua ya kupita. Lakini yasikilize maarifa nayokupa haya, yashike, yatunze, yawe msaada kwenye maisha yako. Amen. Yawe msaada kwenye maisha yako. Kwenye ulimwengu wa roho, jifunze kuchukia jambo linalokutesa. Ukishalichukia, maanake umemchukia na shetani, umeuchukia na ule uchawi uliolifanya ile jambo liwe kwenye maisha yako. Haleluya. Ndio maana nasema mabaya yakitujia. Naamini hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kujiwa na mabaya. Mshike mkono mwenzako, mwambie hujawahi kujiwa na mabaya wewe kweli? Mabaya kwenye ndoa yako hajawahi kuja. Mabaya kwenye biashara yako hajawahi kuja. Mabaya kwenye maisha yako hajawahi kuja. Nisikilize nikwambie, mambo haya ukisikiliza sana mtaani utaweza kubaki unacheka kama unafahamu ulimwengu usionekane. Yuko mwingine kwenye barabarani huko kwa sababu amefungiwa roho ya kutokuolewa. Ukimsikiliza ataanza kusema maneno, mimi sitaki kabisa wanaume. Mwenzangu nataka wanaume mimi. Mimi wanaume ni wafiki, Wanyakyusa. Wafiki. Sitaki kabisa wanaume. Kesho ana mimba. Sasa najiuliza, sasa hii imekujaje wakati usema hutaki wanaume? Amen.
Mimi kwenye ndoa, yani mimi kwenye ndoa, yani ni kichekesho cha ulimwengu wa roho ukijua. Yani mimi kwenye ndoa unaweza kusema huyu amefunga kabisa, yani anachoongea kimefungwa. Mimi wanaume kabisa, yani mimi mwenzenu, yani sitaki, yani ndoa mimi sitaki, wauaji, yani sitaki. Kesho tap naona mimba imeinuka hiyo. Unaanza kukumbuka maneno yake. Mbona alisema hataki wanaume? Hii mimba imetoka wapi? Amen. Imetoka wapi? Kumbe ni vifungo tu. Anaviongelea vifungo vilivyomfunga. Manake yako mashetani yanayomwambia wewe sio wa kuolewa, wewe sio wa kuolewa. Kwa mashetani ana tabia ya kutumia mdomo wa mtu. Amen. Ni sasa tunapoombea hapa mapepo, ukiona mtu unaombea amekurupuka mapepo, unasema toka pepo. Pepo linaanza kusemea mdomo wake, sitoki. Wewe ni nani? Mimi ni malikia wa baharini, mimi ni fulani. Linaongelea mdomo wake yule mnayemwombea. Kwa mapepo mengine sio mpaka ulipuke kwenye maombi. Mapepo mengine yamekamata tabia tu fulani, alafu unaiongelea ile tabia pasipo kujijua. Amen. Kwenye ulimwengu wa roho mapepo yako hivyo. Ndio maana mnatakiwa kuwa makini, hasa mabinti ambao hamjaolewa, muwe makini sana na mtu anayeongea ongea kukataa ndoa, msije mkamunga mkono. Wewe hujaolewa, unakutana na binti anasema mimi kuolewa, wanaume wa nini? Wanaume wa nini? Ndugu, kwenye ulimwengu wa roho una kiumbe cha ajabu kilicho ndani ya huyo mtu, kinatamani kikuambukize mambo fulani ya kukataa na wewe ndoa. Haleluya. Kwa wengi wamemezwa, wengi wamekamatwa, wengi wameshikiliwa. Biblia inasema imani huja kwa njia nini? Ya kusikia. Jiulize, yale maneno unayosikia sikia mara kwa mara yanaingiza nini ndani yako? Yanaenda kuumba kitu gani? Haleluya. Yanaenda kuumba kitu gani? Jifunze siku zote kutembea na walioolewa. Amen. Uwafariji walioolewa na unataka kuolewa, tembea na walioolewa. Wanaposema ndoa za shida, wewe waambie mimi mwenzenu natamani hata ndoa ya shida. Huo unawaambia hivyo. Amen. Baba, natamani ndoa hiyo. Jenga hivyo. Tembea na aliyefanikiwa ili ufanikiwe wewe. Ukitembea na asiyefanikiwa utakuwa na kila saa unapokea maneno ya kutofanikiwa, majuto. Unajua jamani, yani mimi mwenzenu hivi nitakuja kufanikiwa kweli? Miaka imeenda. Unasema nini? Mimi yani nitakuja kufanikiwa. Anajilani lani. Ukitembea na mtu anayejilani lani, na wewe ni wa kujilani lani. Amen. Tembea na mtu aliyefanikiwa. Ukiona mtu anaanika kakao pale, anauza kakao, mwambie njoo nikusaidie rafiki yangu. Yani msaidie hata bila mshahara. Maneno yake unapoyasikia anasema nimekopesha watu vikombe 5, yanaingia kichwani mwako. Tayari nataka kwenda kukusanya kakao. Maneno yale yanaingia ndani yako na wewe unaanza kwenda kutamani kukusanya kakao. Haleluya. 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 Mimi nimejifunza kitu, kuwakimbia wasiofanikiwa. Asiyefanikiwa sio rafiki yangu hata kidogo. Simnyanyapai, nikwambie simnyanyapai, ni mtu wa kuishi naye, lakini sio rafiki. Rafiki ni yule aliyefanikiwa. Mtafute aliyefanikiwa, mtafute aliyejenga nyumba, mtafute ambaye anaongezeka kiuchumi, mtafute, kaa, jenga naye urafiki. Kuna uvuvio unaingia ndani yako, unaingia ndani yako. Soma vizuri Biblia. Ukisoma Biblia utaona watu wengi kwenye Biblia walipoingia kwenye nyumba za waliofanikiwa na wao wakaanza kufanikiwa. Amen. Sasa wao wamekaa na mtu kila siku anayelala kwenye mkeka, ameamka, niende wapi leo? Niende wapi? Ajua ataka kwenda. Niende wapi? Hebu niende tu Ngieki, niende tu Makuyu. Ajua hata Makuyu anaenda kufanya nini? Akifika Makuyu anapita tu Makuyu wewe, kwenye vibanda vya watu, jua limezama. Asubuhi tena ameamka kwenye mkeka, niende wapi? Mababu we mababu.
Mababu hajui atanya nini. Akifika mababu huko na huko mababu kwenyewe na kwenyewe atazunguka tu kwa watu. Nilikuja kusalimia saluni hapa, mwenzake anasuka nywele anaingiza hela, huyo jioni imeenda. Alafu umejenga urafiki na huyo, umefeli. Amen. Kama ni mtoto wa Mwaijumba mahali hapa, nasema umefeli. Kaa na aliyefanikiwa, mbebe hata begi. Sema njoo, usiseme unajikomba. Njoo nikubebe kabegi bwana. Yaani wewe rafiki yangu wewe, beba hata kabegi nenda huko. Baadaye anakuambia kamata ya soda hii, njoo tunywe na baridi moja, mnakaa na wewe, unakaa na wewe. Hela sio zako, za yule aliyembebea begi. Amekukalisha kwenye soda, unakunywa soda, unaanza na mimi kesho natakiwa nimnunulie na mimi soda kesho, mwe nipate bidii naingia ndani ya kutafuta hela ili uje umnunulie soda na yeye. Haleluya. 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 Nisikilize nikwambie, usichoshwe na maneno ya aliyechoka. Mapepo wana tabia ya kuwakamata watu. Yakimkamata mtu anaanza kuongea kuchoka choka kwake, kuchoka choka kwake, na unesikia yale na wewe unachoka. Anaanza kuambia maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, sijui nipate wapi hela ya vocha, sijui Isaya nini, naomba uniunge. Ametoka kwa Isaya yuko kwa Charles, ametoka kwa Charles yuko kwa Sumani. Yani wote anaomba bando bando. Kesho na wewe ni mwombaji mtarajiwa. Amen. Ni mwombaji mtarajiwa. Amen. Na mabinti zangu, mpunguze namba za wavulana kwenye simu. Punguzeni idadi za namba kwenye simu hizo namba, mara Isaya, mara nani, namba wote huku tusikie huku salio, huku ya kusukia, huku chipsi, huku. Hautakaa kwenye ndoa. Kwa sababu kwenye ndoa ukifika, mwanaume anataka maendeleo. Alafu maendeleo yanaenda taratibu kwenye ndoa. Wewe umezoea kudaka, ya vocha imekuja ta umekaa. Ya kusukia imekuja ta imekaa. Si ya chips imekuja ta, akili imezoea. Nilikulaga pale bule bila kazi ya chips. Niliungiwa bando bule bila kazi. Kitambaa cha gauni kilikuja bila kazi. Huyu anakuambia asubuhi twende shambani, wa kwenye ndoa. Utaanza kuona anakutesa. Utaanza kuona anakutesa. Kwa nini? Akili imekaa kwenye utumwa fulani hivi. Unasema nikiwa nyumbani nakulaga bule. Unakula vya bule vya nani? Baba anaenda shambani, mama anaenda shambani. Kwa nini hujawaiga wanaoenda shambani unaokula? Manake viko vingine bandia vinavyokuja ta kikaja ta, ndivyo vinakufanya usikae kwenye ndoa. Amen. Kwa shetani ana utendaji kazi mpana sana, mpana mno, ambao watu wengi hawawezi kujua. Wanaona ni maisha ya kawaida, kumbe ni utendaji mpana. Mimi na tabia moja nyumbani kwangu, kama hujaolewa pale kwangu, marufuku kuvaa nguo tusijue imetoka wapi, ni marufuku. Ukija na nguo, mama anajua maelezo kamili. Hizo nguo za bandia subiri ukiwa kule. Ukipata kazi ndio utajua huyu anafanya kazi, anavaa. Ni marufuku kwetu kuleta sukari tusijue imetoka wapi. Tusije tukaanza kukubariki bure, eti unaleta sukari tunasema ubarikiwe, kumbe umedaka kule. Tunaanza kubariki mambo yako. Sisi kwetu na mke wangu ni marufuku kabisa, nikwambie. Kwa sababu wazazi wengi hawaelewi, haujajua mtoto ana kazi wala kesho kaja kabadilisha nywele, kesho nguo hii, kesho nguo hii, kesho kaja na mifuko ya sukari. Hey, hey, mwe mwanangu, mwe, hey, ubarikiwe mwanangu. Vimetoka wapi? Muulize mwenzako, vinakuwa vimetoka wapi?
Unaweza ukabariki njia ambayo sio sahihi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukabariki njia ambazo sio sahihi kabisa. Huwa namwambiaga mamangu mzazi, ana wajukuu wengi, nasema wewe mwanamke, hawa wajukuu hao watakuja kukuletea hata vyakula vya lumbila, kumbe vimeibiwa huko, ametegwa na lumbila, na wewe uliyekula unaondoka. Lundumbila, lundumbila. Sasa huenda huyu mtoto wako ameenda kaiba, wakampeleka kwenye lundumbila, na lundumbila wakinuiza wanasema na walioshiriki kula waondoke. Wewe umedaka tu, hujajua vimetoka wapi. Lundumbila haiangalii kwamba ujala, inaangalia umehusika kula. Nakumbuka miaka ya nyuma kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee 30. Babangu aliwapokea pale Ipinda miaka ya nyuma na akina Atilio. Sasa wakati wanauza samaki yale magugu yale pale, mtu mmoja wakadondosha kitita cha hela. Mama mmoja akakiokota pyo. Wanarudi kutafuta, mama ule amenyamaza kimya. Wakasema aha, jamani, wakatangaza, wakapiga mbiu, jamani sasa uliokota kama hutaki kuturudisha, yakikupata mabaya usitulaumu. Likapita tangazo eneo lile. Ndio nilipojifunza habari ya nini lundumbila hiyo. Watu wakaondoka wakaenda wanakojua. Ile lundumbila imeanza kutafuta. Ilianza ikamfinya mama mpyu aliokota. Ikaja mtoto wake akaanza kiume mpyu, ikaja kiume, ilifilisi familia nzima. Amen. Sasa leo una katoto kanaleta vya kuleta, hujajua vimetoka wapi. Huenda kameenda kushiriki mambo fulani huko, hayo mambo kameshiriki, afu ndani limeingizwa tego. Afu mwenzangu na mimi ukabariki tego. Mtoto akaleta tego ndani ya malango yako, na ukabariki tego, ukala tego, au kuuliza maswali, ukafurahia. Wakati wa kuumwa unaanza kuona unasumbuka, magonjwa hayaishi, tabu haiishi, kumbe ulishiriki vitu fulani, au kuweza ukaa chini kwamba niulize kila ninavyovipokea vinatoka wapi? Haleluya, haleluya. Ni muhimu sana mwana wa Mungu, mabaya yanapokujia, Biblia inasema uombe, haijasema mabaya ya aina gani unahitaji kuomba. Tukisoma kitabu cha Isaya, nakupa maandiko kidogo. Isaya 54 mstari wa 13, 15. Isaya 54 mstari wa 15 anasema, tazama yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yangu. Amen. Biblia inaongea mikusanyiko inayokusanyika kwa ajili yako wewe. Manake kuna mikusanyiko inayokusanyika ili kuachilia manuizo, ili kukutengenezea hukumu. Amen. Lakini anasema wataanguka kwa ajili yako. Watu watakaokusanyana wataanguka kwa ajili yako. Manake ni? Manake watu wowote wanaojipanga, mwambie mwenzako, wanaojipanga kwa ajili yangu mimi, Biblia imesema wataanguka. Haleluya. Manake mikusanyiko, kabla haujapatwa na mabaya, lazima shetani atengeneze mikusanyiko, atengeneze watu wa kukujadili wewe kwa ubaya. Hata mimi unayeniona Mwaijumba, kuna mikusanyiko inakaaga kwa ajili yangu. Amen. Hata wewe, hata Yesu, kabla hawajamsogelea walikaaga, wakapanga mipango, wakapanga namna ya kumtendea. Kwa tuko duniani hapa, usiseme wewe hauna mikusanyiko. Iko mikusanyiko mahali inayokusanyana kwa ajili yako wewe. Saa ingine wamejikusanya kwa ajili ya biashara yako, Ile biashara yako wanaionea wivu. Saa ingine wamejikusanya kwa ajili ya mashamba yako, yale mashamba yako wanaonea wivu. Saa ingine umelisi tu shamba la kulisi, lakini kuna watu wameinuka wanakujadili tu kwa ajili ya shamba hili. Wanatamani uondoke duniani kwa ajili ya hilo hilo shamba. Nisikilize vizuri, nasema na wewe. Kwa hii mikusanyiko ambayo Biblia inasema, usije ukasema mimi sina mikusanyiko. Mikusanyiko ipo. Saa ingine ni kwa ajili ya ndoa yako. Tayari watu wakaanza kukusanyana kwa ajili ya ndoa yako, wakaanza kujadili kwa ajili ya ndoa yako, wakatengeneza jambo la kukutesa. Amen. Kwa usije ukasema mimi hapa kwa sababu napumua, kwa sababu naishi, kwa sababu na biashara, basi haya mambo hayanihusu. Yanakuhusu sana. Ukisoma vizuri Biblia, haya mambo yanakuhusu. Uwe na shamba, uwe na ndoa, uwe na biashara, mambo haya yanakuhusu wewe. Uwe na cheo, mambo haya yanakuhusu wewe. Kuna kusanyiko linalokaa kwa ajili yenu ninyi. Amen. Amen. Sasa makusanyiko mengine unaweza ukayafahamu, ukayaona, lakini makusanyiko mengine hayaonekani. Wamekusanyika kwa ajili yako. Yaani wewe unaishi unadhani una amani, shamba la kwako wewe, kuna wanaokupigia hesabu ya kufa kwako. Kabisa. Kabisa. Unaona kabisa. Mimi kuna siku nililia sana. Nililia sana kwa sababu kuna siku baba yangu alipokufa niliachiwa mji wa ukoo. Amen. Ule mji wa kina babu. Nilipoachiwa nikakuta majukumu sasa. Mimi ule mji nilikuwa sina shida nao. Kumbe wenzangu kitendo tu cha kusimamia mimi ule mji wameanza plani huko zingine. Wanaanza kutengeneza maneno. Huyu yani sasa huyu mbona hatuoni, mbona katubagua sisi? Ha. Nimewabagua wapi? Kwani siku zote nakuwa na ninyi? Kama kilichowabagua ni mji, nendeni mkakae pale. Yaani kitendo cha kusimamia yakaanza maneno, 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 maneno. Sasa kwa sababu ulikuwa mji wa babu, nikaitisha kikao. Jamani wote mliozaliwa kwa babu njooni hapa. Wakaja. Nikasema leo tunagawa sehemu, kila mmoja na kapande kake. Wewe pale, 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 mimi hapa. Nikawagaia mpaka wanawake, watoto wa mashangazi zetu. Nilipomaliza vile maneno yale yakaisha. Umenielewa? Kikao, mikusanyiko. Haleluya. Unaweza kusema nateseka kwa sababu gani? Wewe hujajua, lakini Mungu anajua. Liko jambo linalofanya uteseke. Wataanza kukuundia maneno, wataanza kukuundia vya ajabu ajabu, wataanza kutengeneza mitego, wataanza kwenda kwa waganga kienyeji wakutengenezee mambo fulani fulani, lakini wewe uko huru kwenye nyumba yako ni kwa sababu ya mambo fulani uliyokuwa nayo. Kwa ndio maana Biblia inasema watakusanyana kwa ajili yako, lakini hawatafanikiwa, wataanguka mbele yako. Lakini wataangukaje? Lazima uchukue hatua ya kuona. Usiseme tu mimi ni mkubwa nimelisi. Wewe ni mkubwa uliyelisi, lakini wadogo wanataka wakuue wewe mwenyewe uliyelisi. Wanakusanyana, wanakuendea kwa waganga wewe kwa sababu ya eneo lile. Kwa usiseme mimi ndio nimelisi. Sawa, sheria ya kimila na ya kiukoo imekutambua wewe kulisi, lakini wenzako wanajua ukifa wewe watakuja kulisi wao. Maanake wanatamani ufe ili wao waje wakae pale. Kwa ndio mikusanyiko ambayo Biblia inaongelea, na mambo haya yamewaua watu wengi sana. Wengi wamekufa, wengi wamepoteza familia, lakini tunayaona ni ya kawaida kawaida. Amen. Leo wakati natoka Matema asubuhi, nilikuwa naongea na kijana mmoja. Nasema umeziona hizi kakao? Nikasema hizi kakao zinaua watu sana. Zina midomo midomo mingi sana. Yaani mahali ambapo kakao hazipo midomo haipo. Mahali ambapo mzee akuacha mali midomo haipo.
Mahali ambapo mzee aliacha baraka, aliacha mali, aliacha mafanikio, ndio pana midomo pale, ndipo pana mikusanyiko pale, ndipo pana shida hapo. Sasa wengi wanajua tu ni maisha tu ya kawaida. Nisikilize wewe unayenisikiliza asubuhi ya leo. Haya mambo ninayoongea, naongea na ugonjwa uliotengenezwa kwenye ulimwengu usioonekana. Ugonjwa unaweza kuwa umepita kwenye shamba lako ukaingia mwilini mwako. Unapoomba maombi yataenda pale pale kwenye chanzo cha vita. Kama vita vimeanzia mashambani, maombi yako yataenda pale pale kwenye vita vya shambani. Amen. Pale pale. Mimi nimewahi kuona akaja mtu mmoja, mchungaji, naomba niombe nini? Niombe mtu fulani afe. Afe, ana shida gani? Sasa ana shida 1 2 3 4. Bahati nzuri yule anayekuja aliyekuwa anashtakiwa kwangu niombe afya, aliwahi kuja na yeye akaeleza matatizo, kwa nini anateseka. Kwa nilipomwombea akakaa sawa. Angalia sasa, niombee yule mtu anayeteseka akakaa sawa. Akaja aliyetengeneza lile jambo, kaleta kabisa na sadaka. Mchungaji, naomba niombee nini? Akaeleza ubaya wa kusingizia, akasema natoa na sadaka hii, naomba kabisa, yani apate na jambo, afya hata kufa. Nikacheka sana. Amen. Nilicheka sana. Baadaye nikamwambia Bwana, wewe maombi haya mimi siombi, kwa sababu nilikuwa najua ukweli. Wa kwanza alikuja akaniambia na nikaomba akakaa sawa. Akaja huyu anayejificha usoni, kumbe ndani ni shetani. Akataka kunirubuni kwa hela, kwa sadaka. Unajua sisi wachungaji zile sadaka mara nyingi tumezipa kipaumbele kuliko kuona, kuliko kusimamia haki. Amen. Mimi haya mambo kwangu siwezi. Hata ukikuja na hela siwezi. Kwa sababu kwanza nimezoea kula hela ya kutafuta. Amen. Sio ya sadaka sadaka. Hizi za sadaka sadaka zinapofushaga hata kuhubiri. Huwezi kaja ukahubiri vizuri kwa sababu ya sadaka sadaka. Nikakataa. Baadaye akaenda kwa mchungaji mmoja, tena mnamfahamu, simtaji, ni mkuu wa jimbo la kule tulikotoka hapo katikati hapo Kyela pale. Akaenda na mbahasha huo di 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 pa, akadaka maombi, omba na yeye na mke wake, wakabandika na sadaka ya agano pale. Sasa kwa sababu nilikuwa nakijua hicho kitu, yule mchungaji akaja kwangu, bwana, yani akanisimulia akaushuhuda, hizi sadaka mimi si nilikataa hii. Na yeye akanisimulia jinsi alivyoomba. Nikamwita ule binti, binti njoo twende madhabahuni. Nilipofika madhabahuni nikasema, omba maombi haya, mwambie Bwana Yesu, kila sadaka ya patano iliyotolewa kwa ajili yangu iwageukie wenyewe walioitoa kwa jina la Yesu, isiwe na sauti juu yangu, na kila walichoniombea kupitia sadaka kiwarudie wenyewe. Tangia ameomba maombi yule binti, ugonjwa haujawahi kuondoka mwilini mwa yule aliyeleta mashtaka. Ugonjwa haujawahi kuondoka mwilini mwa mke wa huyo jamaa huyo yule, haujawahi kuondoka. Kwa nini unataka umshtaki mtu ambaye hana hatia wakati unataka umdhulumu? Amen. Mungu wetu haziakiwi. Anasema kila apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Kwenye kupanda hapo ni haki. Umepanda jambo gani? Ulilolipanda ndio unapanda nini? Na Mungu anakuonaje? Lile ndio linageuka mavuno. Amen. Wakavuna sawa sawa. Mimi niko makini na maombi. Hata kama umekuja kwangu ni mfanyabiashara, ombea biashara yangu, nitakwambia tu unatoaga zaka.
Kama utoi zaka, usitegemee mimi nitakuombea maombi ya kiuni kiuni, kwa sababu baraka ziko kwenye zaka. Biashara yako iunganishe na zaka, njoo uombewe. Amen. Kama unauza duka la madawa ya wanadamu, usiniambie niombee wateja watu wawe wengi. Mimi nitakuombea dawa zako watu wakinywa wapokee uponyaji, sio wateja wawe wengi. Kwa sababu napoomba ulimwengu wa roho unakagua maombi yangu. Kwa lazima na mimi niwe makini. Siwezi kwenda kwamba Baba naomba nabariki biashara hii wateja wawe wengi, manake wagonjwa waongezeke. Kinyume chake. Sasa unapokuja mwenye duka la madawa au mwenye pharmacy, ninapoomba nasema Baba, kwa jina lako ninaliombea duka hili, kila mgonjwa anayeingia akinunua dawa apokee uponyaji, asirudi tena huko. Amen. Ndio nachoombea, ili sasa mteja akija akatibiwa aseme jamani, mimi nilitibiwa wapi? Pale. Amen. Unaombea mtu anauza majeneza, unaanza biashara yangu ujue ni ngumu sana, nadaiwa ada ya shule, naomba sasa mchungaji uibariki biashara yangu. Unaanza nawe kuombea majeneza, Baba kwa jina Yesu naomba ubariki biashara hii, wateja wa kaskazini, kusini, mashariki waingie. Wewe uwe wa kwanza wewe kuingia pale. Amen. Majeneza anatisha, hata ukipita tu kuliangalia unageuka sura huko, utafikiri unaitwa kufa saa hiyo hiyo. Alafu sasa ndio unaletewa mchungaji uombee majeneza, na wewe unaanza kuombea baraka kwenye majeneza. Amen. Lazima uchambue maombi yako kabla hujamuomba Bwana. Lazima uchunguze ni maombi yapi natakiwa kuomba. Hata wanaokuja kuombewa tunaomba kwanza watusimulie anaumwaje. Amen. Chuo tulichosoma sisi kina faida kubwa sana. Wakati tunasoma sisi chuo, ukienda chuo ulikuwa unachagua masomo ya kusoma. Tofauti na hivi vyuo wanavyosoma wenzetu hivi wachungaji, anapangiwa masomo na kanisa. Sisi ulikuwa unachagua masomo. Unasoma diploma ya nini? Ya uamsho ama ya mifugo ama ya historia ya Biblia ama historia ya kanisa, unachagua. Sisi wengine tukachagua ya uamsho. Kwa nini walikuwa sema mchungaji ukienda chuoni unakufa kiroho kinakufa? Sasa wenzetu wa Marekani wana tabia zile elimu wanaziorodhesha, unachagua wewe cha kusomea ni nini. Kwa sisi tukachagua uamsho. Wakati tunasoma sisi walituletea kipindi cha mambo ya kibiolojia, udaktari, kusomea mambo ya udaktari, lakini sio daktari. Unaweza kuzalisha mtu lakini huruhusiwi kuzalisha. Unaweza kutambua madawa fulani lakini huruhusiwi kuhudumia, huna leseni. Lakini mchungaji unayesoma ili ujue kutofautisha mapepo na vitu vya kibiolojia. Amen. Sasa wakati wasoma wanatufundisha kabisa jambo hili, unapoletewa mtu lazima ujue kwenye mambo anaishi kwenye mambo mangapi? Mawili, kimwili, kiroho. Amen. Kuna bakteria, mapepo. Kuna virusi, mapepo, mizimu. Kwa unafundishwa vitu vya aina ngapi? Mbili. Sasa sisi tuna tofauti. Ukileta tatizo kwangu nalikagua sehemu mbili. Huyu ni mjamzito ehe. Anasema jalala eh. Namuuliza ehe. Una siku ngapi? Mimi sasa hivi ni miezi kadhaa. Najua tu chuoni walisema miezi kadhaa katoto kanaanza kugeuka kanapiga mateke ndani. Sasa siwezi kuanza kukemea pepo toka. Nitakaita katoto pepo wakati sio kapepo. Ila kameamua kumpiga piga mama tumboni mateke, ni wakati na majira. Kwa tulikuwa tunafundishwa hivi kwamba ukiona kanapiga piga, ukiona anakuambia wiki kadhaa, mwambie muone daktari.
Sio akuombea tu. Kuna mwenzangu mmoja akusoma somo la Dar es Salaam, amekazaa tu, pepo toka, toka kwa jina Yesu, toka. Kumbe katoto ndani kana furaha, kameongezeka, kanapiga piga, kanajinyosha nyosha miguu. Yeye ameng'ang'ana tu pepo, na ule mjamzito na hivi ameng'ang'ana tu kwa mtumishi, maumivu yale anaona ni mapepo. Mwishoni alipozidiwa, wanamkimbiza hospitalini, wanamwambia anatakiwa kufanyia operation. Sasa nakataa operation kwa jina la Yesu. Tunakataa, hamna operation hapa. Wakakataa operation mpaka katoto kakafia tumboni. Kwa nini? Lazima ujue, amen. Huyu amekuja kuombewa, niombeje? Niombeje? Usiokang'ang'ana unamwombea mtu, kumbe katoto tu mle akataki ale ndizi, akataki ale maembe, akataki ale samaki. Wewe umeanza kupiga maombi na ng'oa pepo, pepo la kutokula, pepo linaloua kwa njaa, na ng'oa. Katang'oa ka nani? Katoto. Amen. Amen. Kuna binti mmoja anaitwa Jenny, nadhani mlimfahamu. Binti mmoja alikuja kwa Kibunda na mfahamu. Yule binti alikuja kama mkono wangu huko hapa, kamwili ndio kamwili kake. Ndio hapa. Mpaka nisema amemleta mtoto afe nini huyu? Wamemweka pale, wamemlaza, naliona shuka sioni mtu. Sasa kuna mtu hapa, sasa huyu kalala, wakifunua naona kichwa. Nikasema we Yesu, sasa hii ni hatari. Sasa nikawa naomba, nikaweka mkono. Wakati naomba katumbo akapo, nakuta kuna kitu kinafanya ndani. Afya ananiambia mtumishi, kinatembea kinatoka hapa kinakuja hapa, kinatembea kinatoka hapa kinakuja hapa. Siku ya kwanza, ya pili, hii sio pepo. Nikamwita mamake, we mama, huyu mtoto sio mjamzito. Anasema mchungaji, mjamzito kweli? Hebu nikae naye. Kumbuka ndo wamemtoa Kyela, wameshindwa, Matema wameshindwa. Sasa wanamrudisha nyumbani ili afiage nyumbani. Ndio yule mama anasema twende bora kafiage mtoto kanisani. Ndio akamleta. Nipoangalia, nikamuita nesi pale kwa kiniengela hapa. Nesi njoo. Akaja. Nikasema nipimie huyu mtu. Hapa hapa sio mapepo hapa. Akapima. Kupima, akasema mchungaji, subiri tulete dripu za chakula. Huyu ajana muda mrefu kama miezi miwili. Ikaja dripu za chakula akapigwa pale. Alipopigwa zile drip, hey, narudi nakuta kako jikoni kula chakula. Kanaandaa kenye chakula. Kamenyanyuka pale kwenye godoro. Kakaanza kupiga msosi, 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 msosi. Mgonjwa saa yuko anajihudumia jikoni. Nimefika jikoni nikamwangalia. Baadaye nikamwita daktari mwingine, sema nataka uchunguze vipimo humu ndani. Alipopima akakuta zile seli za kubeba mtoto, badala anasema kwa kawaida zikishuka zinakuwa 80 70. Akakuta zile seli ni 0. Akasema mtoto aliyomomo hawezi kubeba. Tufanyeje daktari? Akasema mpaka azalishwe hizo. Kwa ikabidi kale kabinti nikasimamia kuzalisha zile seli. Unaelewa? Sio tena nikemee pepo. Kuzalisha nini? Seli zile. Tukaanza kuzalisha zile seli. Zikazalishwa we, zilipozalishwa katumbo ndo kaanza kuonekana. Nikashangaa nina mimba miezi 4. We mbona hapo umekaa mwezi mmoja na kitu? Nilikuwaga nayo huko. Mpaka leo amezaa katoto yule Jeni. Amen. Sikiliza nikwambie, shetani ni mjanja. Kama usingeweza kujua, yule binti angekuwa amekufa. Kufa kabisa. Afu duniani tungeendelea kusema ameuawa na mapepo na uchawi. Haleluya. Kwa lazima ujue unapoomba ujue unaombea kitu gani. Amen. Utamsaidia huyo mtu kwamba huyo amerogwa kwa sababu ya mashamba, Huyu amelogwa kwa sababu amemkataa mtu kuolewa naye. Huyu amelogwa kwa sababu moja mitatu. Ndio maana kuna kitu anaita counseling, kumkanseli mtu kujua matatizo yake yameendaje. Hata hospitalini ukienda wapimi tu, nauma tumbo, ehe, njoo lete kipimo, anaanza kuuliza linaumaje, linafinya wapi, ehe, inakwaje, mkojo, kinyesi, nini, wanakuuliza. Wakikuuliza wanaandika yale maelezo yako. Yale maelezo yanawasaidia kupeleka kwenye nini? Kwenye vipimo. Na sisi tunapoombea lazima mtu ajieleze, lazima tumwoji. Amen. Tumfanyie counseling ili kumsaidia, kwa sababu watu wengi hawajajijua kabisa. Unatembea upo lakini hujijui kabisa. Haleluya. Haujijui, una matatizo haujijui kabisa. Unaona mwenzako kwako yaoni. Haleluya. Ni vizuri sasa tukasimama kumwambia Bwana, kila mikusanyiko, kila mipango iliyotokea mashambani kwetu, kwenye ulisi wetu, maeneo fulani, nasimama kinyume na hayo mambo, itakusaidia sana. Amen. Ukisoma kitabu cha Zaburi 53, nakupa maandiko leo ukaendelee na maombi nyumbani. Ukisoma Zaburi 53 mstari wa 4 anasema hivi: je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawakumuita Mungu? Narudia tena hapa, mwambie mwenzako, hapa ndio pana siri hapa. Anasema hivi: je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate, hawakumuita Mungu? Mwambie mwenzako, walao watu wa Mungu. Amen. Yaani wewe wanaweza kukugeuza kama mkate. Amen. Kama mkate. Wewe unajiona ni mtu, lakini wenzako wanaweza kugeuza wewe kama mkate. Ndivyo Biblia inavyosema. Wanaweza wakakutafuna kama mkate. Wanaweza wakatafuna watoto wako kama mkate. Ili usitafunwe, lazima ujue kuomba, ujue kutengua. Amen. Wanapanga mbinu ya kukutafuna kama mkate, lakini lazima ujue, amen, ujue wewe kwamba wanaotaka kunitafuna mimi kama mkate nitatenguaje? Maanake lazima niombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Lazima niombe. Wanatafuna watoto wako wakiwa tumboni. Ili watoto wako wasiliwe wakiwa tumboni, lazima uombe. Amen. Maombi yatakusaidia kabisa. Mwingine anasema, yani mimi situngi mimba, yani mimba inanisumbua. Sikiliza nikwambie. Saa nyingine hautungi mimba, lakini unaota ndoto. Unaota ndoto unaingiliwa na watu ndotoni. Unaota ndoto, saa nyingine umefunga ndoa na mtu. Unaota ndoto unakula vitu ndotoni. Alafu wakati huo unatafuta wewe kutunga mimba. Ni dalili ya kwamba viko viumbe vinavyokula watoto kabla hawajakaa kwenye tumbo lako. Amen. Wanaliwa wakiwa tumboni. Kwa sababu hii sayansi ya kiroho haujaijua. Unasema tu yani mimi mimba, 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 mimba inafanya nini? Kumbe wanatafuna vya kutafuna. Biblia iko wazi. Inasema walao watu wangu kama wanavyokula mikate. Sasa lazima utafute sayansi ya hawa walao wanaokula ni watu aina gani ambao Biblia inawaongelea. Ana watu wanatafunwaje? Amen. Unaweza ukatafunwa, na bahati nzuri sisi wote hapa tunajua kwamba kuna watu wanaokula watu, ila hatujawahi kujifunza wanakulaje. Na wasikiaga watu mkiongea, yule amemla, wamemla, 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 wamemlaje?
Mwanadamu ni roho. Mwambie mwenzako, hivyo ulivyo na unene wako hivyo, wanaweza kukuingiza kwenye kachupa ka soda, ka Pepsi. Hivyo hivyo ulivyo na unene wako, unavyojiona na unene hivyo, wanaweza kukufinyanga kwenye ulimwengu usionekana, wakakujaza kwenye kasoda, kachupa ka soda piu, alafu kile kizibo alichofungia soda wakakufungia wewe mle. Alafu wanachezesha chupa ile, wanakuona kwenye kachupa, alafu wanasema huyu hapa sasa tumemaliza. Wanaondoka na wewe uko kwenye chupa kule, wakiamua kutafuna wanakutafuna. Haleluya, haleluya, haleluya. Unabandikwa kwenye chupa na shambani unaenda, wanakuona unaenda shambani kama kawaida. Unabandikwa kwenye chupa na kazini unaenda kama kawaida, ofisini unaenda kama kawaida, lakini uko kwenye chupa. Ila ukipata mali tu wanaanza kusema na yule wa kwenye chupa. Hawasemi na wewe ulienda shambani, ulienda kazini. Wanaanza kusema na yule wa kwenye chupa, wewe tuletee hela hizo hizo, tuletee, tuletee, tuletee. Sasa wanapoongea na huyo aliyemweka kwenye chupa, wewe uliyetoka kazini kuchukua mshahara kazini, unaanza kukimbia mwenyewe kupeleka hela huko. Ukizitua zikiishia huko, wanakuacha. Ndio unaanza kufikiria, hivi zimeisha zote? Unarudi, ndio unarudi nyumbani hivi. Hivi zote zimeisha? Mbona nilisema nitanunua mji, sijanunua na mji. Wamekuacha. Ndio maana watu wengi sana waulize, wanapigaga hesabu hela zikiisha. Ukiona unapiga hesabu hela wakati imeisha, ujue kuna jambo kwenye ulimwengu wa roho. Hela unatakiwa ipigie hesabu wakati iko mkononi, ndio ikafanye jambo. Ukiona mahesabu unaanza wakati hela zimeisha, ujue kwenye ulimwengu usionekana liko jambo ambalo sio salama. Ni dalili. Mwambie mwenzako, wewe unapigaga hesabu wakati gani? Zikiisha wakati zinaingia. Zikiisha ndio utasikia 20,000 kitambaa. 5,000 usipa. Anaanza kugonga kichwa. Zingine nimetumia wapi? Hivi ingine 20,000 kwenye kikoba. Anaanza kupiga hesabu hela zimeisha. Ujue kwenye ulimwengu usionekana shida iko mahali. Amen. Anza kutengua zile hukumu. Anza kutengua ile mambo. Unahitaji hela zikiingia ndio anze kupiga hesabu za kiwanja, za nini, za nini. Amen. Haleluya. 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 Kwenye ulimwengu usionekana yako mambo ambayo ni hatari. Na watu wengi hatujifunzi mambo ya ulimwengu usionekana, tunayaona mambo haya katika ulimwengu wa mwili. Kumbe kwenye ulimwengu usionekana tushafungwa. Amen. Mwambie wenzako sasa, uache mahesabu. Mahesabu baada ya matumizi tunaita mahesabu hewa. Amen. Mahesabu hewa. Kabla hujavuna mpunga una mahesabu halisi. Nikivuna kiwanja, nikivuna nitaongeza ng'ombe, nikivuna. Unavuna mpunga unaingia ndani, mahesabu yanapotea. Yanapotea kabisa. Hayatembei kichwani, yashapeperushwa. Kwa nini? Upo kwenye chupa ya watu. Amen. Ukiisha tu mpunga, mahesabu yanakuja. Gunia moja Ipijiro, gunia lingine Nkupanje Ufyeni. Mwishoni magunia yote yatafanya nini? Haleluya. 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 Tumeelewana eh?
Wangapi wamenielewa? Kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, una jambo lazima utengwe hukumu kwenye ulimwengu usioonekana. Haleluya. Mwingine saa nyingine wamekuhifadhi mahali, wewe unasema wamenihifadhi, wenda walichukua unywele, wenda walichukua ukucha, wenda walichukua ulipokanyaga, wana mambo mengi. Wenda walikata kitambaa kidogo cha nguo uliwahi kuvaa, wakakipeleka mahali, nafsi yako ikaenda kupitia nini? Nguo yako. Alafu upo unadunda, tunakuona umependeza. Wako ambao wanasema tunaye kwenye chupa yetu. Haleluya. Tutamcontrol. Kataa kwenye ulimwengu wa roho. Tumeelewana vizuri? Kataa. Unapokataa vile vifungo vinapoachia, ndio maisha kwenye ulimwengu wa mwili yanaanza kubadilika. Naomba tusimame. Tamka, sema: Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayenipenda siku zote za maisha yangu. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili uliolituma kwenye maisha yangu. Ni kweli yako mambo yanayotesa, yako mabaya yaliyonijia kwenye maisha yangu. Ninaona mabaya mengi yanayofuatilia maisha yangu. Leo Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Kwa neno hili ninakuomba unisaidie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Nisaidie Bwana kutengua kila hukumu kwenye ulimwengu usioonekana. Ninatengua hukumu yoyote, hukumu yoyote kwenye ulimwengu usioonekana, kila hukumu yoyote niliyohukumiwa leo ye Bwana Yesu ninaitengua kwa jina la Yesu. Ninakataa nafsi yangu kuhifadhiwa kwenye kitu chochote, kwenye kibuyu, kwenye mti, kwenye chupa, kwenye mto, kwenye nyumba ya aina yoyote. Ninakataa kuwa hifadhi ya nyumba za kichawi. Nakataa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninakataa maisha yangu kushikiliwa na mtu yoyote kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa damu ya Yesu. Ninakataa kila kifungo chochote walichotumia mawe ya kichawi, miti ya kichawi, wanyama wa kichawi, kifungo chochote na kikataa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hukumu iliyotolewa na mikusanyiko ya aina yoyote mahali popote nisipopajua na ninapojua, kila hukumu iliyotolewa juu yangu mimi na familia yangu naikataa hiyo hukumu ya ulimwengu wa roho, ninaikataa kuanzia sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila hukumu walionihukumu kwenye vikao walivyokusanyika kwa ajili yangu mimi, mahali popote walipofanya kikao chochote, kiwe kikao cha wazi, kiwe kikao cha ulimwengu usioonekana, hukumu yoyote iliyotolewa juu yangu mimi ninaitengua leo, naitengua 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 leo kwa jina la Yesu. Hukumu yoyote iliyotolewa kwa ajili ya mashamba ya ukoo wetu, kila hukumu, iwe hukumu ya magonjwa, iwe hukumu ya kifo, naitengua leo, naitengua leo, naitengua leo, naitengua leo, naitengua leo kwa neno la Mungu, naitengua leo, naitengua leo. Hukumu yoyote iliyotolewa kwa ajili yetu sisi ndani ya familia tunaitengua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hukumu yoyote iliyotolewa na wazee wa mji, hukumu yoyote iliyotolewa na vyama vya kichawi, hukumu yoyote iliyotolewa kwa waganga wa kienyeji, hukumu yoyote iliyotolewa na wenyeji wa maeneo ninayokaa, kila hukumu iliyotolewa nisiyoijua naitengua leo, naitengua leo, naitengua leo kwa jina la Yesu. Ninakataa kufa kichawi, ninakataa kuteseka kwa namna yote ya kichawi, ninakataa, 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 ninakataa kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote, magonjwa yote yanayonitesa kwa namna yote ninayakataa leo. Haijalishi yamekaa miaka mingapi ndani ya mwili wangu, ninayakataa, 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 ninayakataa magonjwa yote yaliyotokana na hukumu yoyote ya kichawi, ninayakataa, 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 ninayakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu. Ninajiondoa kwenye orodha ya watu wote waliopangwa kutolewa misukule, kutolewa kafara. Mimi najiondoa kwenye lisiti ya waliopangwa, najiondoa mimi, najiondoa mimi na familia yangu, najiondoa mimi, najiondoa mimi kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajitenga na miunganiko yoyote ya hukumu zilizotolewa ndani ya ukoo wetu. Mimi najiondoa, ninajitenga na hukumu hizo kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafuta kila maombi ya kishetani walioniombea ili niangamie, walioniombea ili nisifanikiwe. Ninayafuta maombi hayo kwenye ulimwengu wa roho. Ninayafuta maombi yoyote ya kichawi wanaonena kwa ajili yangu, ninayafuta leo, ninayafuta leo, nayafuta leo, nayafuta leo, nayafuta leo, nayafuta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja kila sadaka iliyotolewa kwa mashetani, sadaka yote inayosimamia hukumu yoyote ya mateso kwenye maisha yangu, kila sadaka iliyotolewa kwa mashetani inayosimamia ili niteseke, leo hii ninavunja ile sadaka, ninavunja ile nguvu ya ile sadaka kuanzia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sadaka iliyotolewa, sadaka mbuzi, sadaka kuku, sadaka unga, sadaka fedha, sadaka ya zamani, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sadaka iliyotolewa, sadaka ya damu, damu ya wanyama, damu ya watu, sadaka yote iliyotolewa kwa mashetani, leo hii ninaivunja hiyo sadaka, ninaivunja leo hiyo sadaka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Navunja leo, navunja leo mashetani wote waliotumwa kutekeleza mateso kwenye maisha yangu, mashetani wote waliopewa kazi ya kunifuatilia mahali popote, leo hii ninawateketeza kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao, kwa moto ulao. Ninawateketeza mashetani wote waliopewa kazi ya kunifuatilia, nawateketeza, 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 nawateketeza kwa jina la Yesu. Ninakomboa, ninakomboa haki yangu leo, ninakomboa nyota yangu leo, ninakomboa damu yangu leo. Kuanzia leo, kitu chochote walichochukua kwenye maisha yangu, iwe ni nywele, ziwe ni kucha, uwe ni unyayo, ninakomboa leo, nakomboa leo, nakomboa leo. Iwe ni nguo, naikomboa leo, naikomboa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakomboa leo kitu chochote walichochukua kwenye maisha yangu na kupeleka kwa mashetani, na kikomboa leo, na komboa leo, iwe ni hela yangu yoyote, fedha yangu iliyochukuliwa na kupelekwa kwa mashetani, na ikomboa leo, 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 na ikomboa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natengwa leo kila hukumu ya mateso, hukumu ya magonjwa, hukumu ya magonjwa, hukumu ya masikini iliyotolewa leo naitengua kwenye familia Unalolichukia kwenye maisha yako, kama ni magonjwa, kama ni hukumu yoyote ya mateso, mwambie Bwana, natengua hukumu ya magonjwa, hukumu yote iliyotolewa, mwambie Bwana, ninatengua leo. Anza kutengua mwenyewe, anza kutengua mwenyewe hukumu iliyotolewa. Kama una uvimbe ndani ya mwili wako, anza kumwambia Bwana, natengua hukumu ya uvimbe huu. Mwambie Bwana, natengua hukumu ya kifungo hiki. Mwambie Bwana Yesu, ninatengua hiyo hukumu kwa jina la Yesu. Iko sasa, endelea kuomba, usinyamaze. Ziko hukumu, tamka hapo ulipo, tamka kwa kinywa chako, usinyamaze. Mwambie Bwana, leo kwenye ibada hii natengua ile hukumu yoyote iliyotolewa. Kama amenihukumu nife kwa ajali, nife kwa kansa, nife kwa presha, nife kwa fibro, nife kwa UTI sugu, nife kwa ukimwi, natengua leo kwa jina la Yesu. Natengua leo kila hukumu iliyotolewa, hukumu yote iliyotolewa, hukumu yote ya kifo cha ajali natengua leo, hukumu yote natengua leo, hukumu yote iliyotolewa. Iko sasa, endelea kuomba sasa, usinyamaze. Tuna Jumapili ya leo ya kumwambia Bwana, mwambie natengua leo, natengua kila hukumu iliyotolewa kwa mashetani juu ya familia yangu. Iko hukumu iliyotolewa watoto wasiolewe kwenye nyumba yako, iko hukumu iliyotolewa watoto wasifanikiwe kwenye nyumba yako, hiyo hukumu iliyotolewa ili usifanikiwe, mwambie Bwana, natengua leo kwa jina la Yesu. Rapaseke, kila hukumu iliyotolewa, mwambie Bwana Yesu, naitengua leo, naitengua leo. Endelea kuomba, usinyamaze, endelea kutamka, usikae kimya, endelea kutamka, tamka juu ya maisha yako, tengua hukumu isiyoonekana, hukumu ya kifo, hukumu ya magonjwa, hukumu ya utasa, hukumu ya kutofanikiwa, tengua kwa Yesu. Iko shata robo shata, tengua hiyo hukumu, tengua hiyo hukumu, tengua hiyo hukumu, hukumu ya kiroho. Iko hukumu iliyotolewa, iko hukumu iliyotolewa, tengua hiyo hukumu, tengua hiyo hukumu kwa jina la Yesu. Iko shata robo shandalapo, tunatengua leo kila hukumu zilizotolewa, hukumu zozote zilizotolewa, hukumu za mashetani tunazitengua kwa jina la Yesu, tunazitengua leo, tunatengua hizo hukumu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, tunatengua leo, tunatengua leo, tunatengua leo, tunatengua leo, tunatengua leo kwa jina la Yesu. Robo sata pasiki rikandorobo sata rikarabo sata karabosekeresaka kwa jina la Yesu. Simama hapo ulipo, inua mikono yako juu. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo, simama uliyekaa hapo ulipo, simama, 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 simama hapo ulipo, simama, mtafakari Mungu, mtafakari Mungu ukiwa umesimama. Simama hapo ulipo, simama, usikae hapo ulipo, simama, simama jinsi ulivyo. Yes, kwa jina la Yesu. Mtafakari Mungu anayekaa kwenye ulimwengu usionekana, anayetengua vitu kwenye ulimwengu usionekana, ulivyomwambia. Ndio, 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 ndio. Mtafakari Mungu alivyokuwa mkuu, anayesikia maombi, Mungu anayekaa kwenye ulimwengu usionekana, Mungu anaweza kujibu maombi usipomuona. Mtafakari na ukuu wake. Ndio, ndio, kwa mamlaka ya jina Yesu, haijalishi hukumu imekaa wapi, hukumu iliyokaa kwenye mji wa ukoo, ndio hapo sasa, pa hukumu inayofuatilia watoto wako, hukumu hiyo, ndio kila hukumu iliyokaa, mashetani uliotunza hukumu juu ya mtu huyo, tunaitengua hukumu leo, tunatengua, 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 tunatengua kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Naziona hukumu zinatenguliwa. Hukumu iliyokufunga usizae inatenguliwa leo, inatengua leo. Mashetani wote wanaozuia uzazi leo wanatoweka, wanatoweka leo baada ya hiyo hukumu kutenguliwa. Rapapaseterebabo sete te te. Ndio, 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 ndio.
Kwa jina la Yesu. Ndio nawaona mmehukumiwa kwenye familia yenu ili mdharauliwe, ili mdharauliwe, ili mdharauliwe. Na hiyo ndio hukumu ya kudharauliwa, hukumu ya kudharauliwa, hukumu ya kudharauliwa, hukumu ya kudharauliwa. Mashetani wote, mashetani wote waliowafunika na dharau, mashetani wote waliowafunika mdharauliwe, ninawaapisha leo, nawaapisha leo, nawaapisha leo, nawaapisha leo, nawaapisha leo kwa jina la Yesu. Yes, ndio, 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 ndio. Polo satapasite. Kila hukumu iliyotolewa, hukumu iliyotolewa, hukumu iliyotolewa, hukumu iliyotolewa, umehukumiwa wewe, umehukumiwa wewe na watu wasionekana, na watu wasionekana wamekuhukumu wewe, ubaki kwenye mateso, udharauliwe. Wewe sio mtu wa kudharauliwa. Ipo hukumu mahali, ipo hukumu mahali inayokufuatilia leo. Kwa jina la Yesu tunatengwa hizo hukumu, tunazitengwa hizo hukumu ndani ya familia yako, tunazitengwa kwa jina la Yesu. Yes. Holosata. Riko satapasati. Ndiyo Bwana, ndiyo Jehova, ndiyo Jehova, ndiyo Elohim, ndiyo Simba kabila Yuda. Ndiyo mashetani wote mliowafunga watoto hawa matumbo yao, mumekamata nyota kupitia matumbo yao, ninawaagiza leo mashetani wote mliokamata matumbo yao, mkakamata nyota kupitia matumbo yao, ninawaamuru leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 achia kila nyota iliyo kifungoni, nyota iliyo kwenye chupa, nyota iliyo kwenye kibuyu, nyota iliyo kwenye mti wa kichawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru sasa hiyo chupa kichawi ivunjike leo, kibuyu cha kichawi kivunjike leo kwa jina la Yesu. Hiyo miti ya kichawi ing'oke leo, wanyama wa kichawi wafe leo kwa jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes, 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 yes. Kolo satapa iko soto soto satapa. Ninaita kila mmoja kwa jina lake, popote alipo, nyota yake ilipo, baraka yake ilipo, kwa majina yake ninaita leo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Nyota iliyofungiwa kwenye chupa ya kichawi, nyota inayotumikishwa badala ya kwako, naita nyota yako iliyo shimoni, naita nyota yako iliyo kwenye chupa, naita nyota yako iliyo kwenye kibuyu, naita leo kwa jina la Yesu. Nyota ya baraka, nyota ya mafanikio, nyota ya kuolewa, nyota ya elimu, naita leo nyota, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Ndio nyota ya hatima, nyota ya kibali, Kuinuliwa, naita nyota, nyota ya kuolewa, naita nyota yako, naita nyota yako ilikohifadhiwa, naita hiyo nyota, naita hiyo nyota iliyoshikiliwa na wachawi, naita hiyo nyota kwa jina la Yesu. Nyota njoo, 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 njoo. Nyota ya biashara ije kwenye maisha yako, ije kwenye maisha yako, ije kwenye maisha yako. Nyota ya kuinuliwa kwako ije, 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 ije. Nyota ya kibali ije kwa jina la Yesu. Korosata riko soto satapa robo satarabosiki sema, naita hatima yangu kuanzia sasa, naita muonekano wangu, naita thamani yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninaita thamani, naita nyota, naita hatima popote ilipo hatima yangu na kuita leo, hatima kuinuliwa na kuita leo kwa jina la Yesu. Nyota yangu njoo, nyota yangu njoo, nyota yangu njoo na baraka yangu, nyota yangu njoo na kuinuliwa kwangu, nyota yangu njoo na kufanikiwa kwangu sasa kwa jina la Yesu. Tumpigie makofi na vigelegele Bwana Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tumpigie makofi na vigelegele Bwana Yesu. Naomba tukae. Naomba tukae. Kaa uweponi mwa Bwana. Kaa uweponi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna muda wa kuomba kwamba tuwe na semina za katikati ya wiki. Natamani sana tuitumie Jumapili. Amen. Tuitumie nini? Jumapili. Jumapili yetu iwe ni Jumapili ya maombi pia. Amen. Alikeni wagonjwa kwamba hii Jumapili tuitumie kwa ajili ya kufunguliwa watu. Ikiwezekana siku ya Ijumaa funga. Amen. Mmenielewa vizuri? Siku ya Ijumaa, Jumamosi funga kuja Jumapili, mpaka serikali itakapokuja kutupa ufumbuzi wa amani yetu kukaa hapa. Amen. Mwingizeni kwa mwinjilisti pale ndani. Amen. Tumeelewana vizuri? Kwa nini shetani anaweza akatuzuia tusifanye semina? Kwa sababu ya washtaki. Mimi nawafahamu washtaki mara nyingi ni maajenti wanaozuia neema ya Mungu ili watu wasifunguliwe. Sasa hatuna muda mwingi, naomba Jumapili tuitumie vizuri, tuwe na muda wa kuomba, tualike watu kuombea Jumapili. Yako mambo kwenye ulimwengu sionekana, ni ngumu kuamini, lakini yako. Kwa ni kuombe mtu wa Mungu, Jumapili tumuombe sana Mungu, iwe ni siku yetu hapa ya kumwambia Bwana, funga kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tuje hapa. Amen. Mpaka pale ushauri wa serikali utakapokaa vizuri, na ninaamini uko vizuri. Ndio maana leo mnaona sisi tuko hapa, hamna kusukumana. Amen. Kwa sababu serikali iko na ushauri wetu mzuri na inafuatilia. Sasa Jumapili tuwe hapa. Shetani anaweza akatuzuia kwa sababu anajua ufungulivu upo. Sasa alika wagonjwa Jumapili kuja hapa. Ni ngumu sana kuja katikati ya wiki kwa sababu kuna matangazo ya shetani yanapita humo. Humo. Yanapita humo. Nakutana kila siku na matangazo humo humo. Amen. Ninyi wenyewe mnajua hatutaachwa kutukanwa kwa mabaya. Kama watu wamekatengeneza mpaka katoto ka miaka 5 katusingizie mambo.
Wazi mpaka kwenda polisi. Unategemea wataacha kutukana? Ni kuombe Jumapili kuja hapa. Amen. Jumapili wote alika wagonjwa hapa, wenye shida hapa Jumapili, ili tuwe na siku ambao sasa tunafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Amen. Tumeelewana tu Mungu. Tulitamani tukae mpaka saa 8, lakini ukiangalia watu wamechoka. Watu hawajazoea ibada za kukaa sana. Lakini Dar es Salaam tuna tabia moja ya kufunga vyakula Jumapili. Yaani unaenda na hotpot za familia, unakaa kanisani. Siku ya Jumapili ukianza ibada ya kusifu, ya kuabudu, ibada ya neno, ibada ya maombi, unarudi jioni nyumbani. Lakini huku watu wamezoea saa 1 saa biashara, alafu ana matatizo. Amen. Ni kuombe tunajisikia vibaya kukuondoa kwenye utaratibu uliozoea. Tuitamani saa 4 tukuache, lakini hatuwezi kuacha kama Mungu ana jambo lake, hatuwezi kukatisha. Amen. Mungu atusaidie. Tuitumie Jumapili. Wenzetu wanahangaika humo, lakini Jumapili iwe ni hospitali hapa hapa kwa ajili ya wenye shida. Tunahitaji watu wafunguliwe, tunahitaji watu waolewe vizuri, tunahitaji watu nyota zao ziwazalishie wao, zisiwazalishie watu wengine. Amen. Lakini bila bidii, bila maombi, bila maarifa tutafeli. Niwaombe Jumapili, toeni matangazo, wagonjwa waje wapi? Hapa. Ndio siku tutaweka ibada kuombea watu hapa Jumapili. Amen. Tumeelewana vizuri? Mungu awabariki na Mungu atie nguvu.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshangilie Mungu kwa mazito matatu. Sasa ni utaratibu kwa ajili ya shukrani. Naomba msifuni kwa ajili ya shukrani. Yule wa chombo naomba asimame hapo.